Habari ndugu waandishi wa habari, habari ndugu wa Tanzania, niwakaribishe katika ofisi zetu za Pimbi Empire tuweze kuzungumza machache ambayo binafsi nimependelea kuzungumza na nyinyi waandishi wa habari, lakini yawafikie Watanzania na dunia kwa ujumla. Na Harmonize mimi aliniambia, Mr. Pimbi, tutajibu pigo moja baada ya jingine, yaani tutajibu mapigo mpaka tutaacha midomo watu wazi. Tumepiga, kuna watu wana beti, wana kampuni ya beti wanayo tayari, walifungua muda mrefu. Harmonize mimi nilikuwa namsumbua sana kuhusu kujibu mapigo na yeye kufungua, akaniambia Pimbi, usiwe na haraka, taratibu. Mimi sitaki kufungua kama wenzangu walivyofungua, unakuta beti zao chini, nyuma ya carpet kuna watu wamekaa nyuma, lakini unaweza ukaona bukua milioni. Kwa sasa ukizungumza kati ya betting zinazofanya vizuri ni pamoja na bukua milioni. Na hakuna kitu kizuri kama huu msemo ambao ni msemo wa kimtaa. Kila mtu, yani Konde alikuwa na uwezo wa kuita labda Konde Beti, alikuwa na uwezo wa kuita Konde Gang Beti, alikuwa na uwezo wa kuita kitu chochote, lakini akasema tuite msemo ambao msemo huo utakuwa ni msemo mama na utakuwa ni msemo pendwa mtaani, msemo kama bukua milioni. Ukipita sehemu yoyote kila mtu ni bukua milioni, bukua milioni. Na hii tumejibu mapigo mara baada ya wenzetu kuwa wamefungua ile beti nyingine, sihitaji jina, nyinyi mnaijua beti yao, ambao sasa hivi ukizungumza haifanyi vizuri. Bukua milioni ndo habari ya mjini. Lakini jambo lingine jema ambalo binafsi nimefurahishwa sana na nimefurahi, nimekutana maswali mengi sana mtaani hadi kwenye mitandao yangu ya kijamii, watu wanauliza, sasa Pimbi mmefungua beti, wale wenzenu kule wana radio, wenzenu kule wana TV, kwa upande wenu nyinyi mna mipango gani kama Konde Gang, mna mikakati gani kuhakikisha na nyinyi mnakuwa na redio lakini pia kuwa na TV? Niwakumbushe kwa wale wote ambao hawakumbuki, msanii wa kwanza Afrika Mashariki katika nchi ya Tanzania kuwa na wazo la kufungua redio na TV ni Konde. Msanii wa kwanza kuwa na wazo na fikra ya kufungua redio pamoja na TV ni Konde. Harmonize aliwahi kuongea kwamba wakati yuko upande ule wa pili, yeye ndo wa kwanza kununua vifaa vya redio pamoja na TV. Na upande wa pili, baada ya kuona kwamba Konde amenunua vifaa vya redio pamoja na TV, wao wakawahi kuleta idea zao. Konde akaacha watu watangulie. Na kwa mujibu wa Konde, katika ile media yao vifaa vyake vinatumika. Imagine, angalia ukubwa wa Konde ulivyokuwa mkubwa, kwamba media mpaka sasa hii leo watu wanatamba, wanaongea vitu vingi, lakini bado kuna vifaa ambavyo vinatumika ambavyo alinunua yeye mwenyewe Konde. Sasa nikakutana na maswali, watu wanauliza kwamba kwa nini sasa nyinyi hamfungui redio lakini pia hamfungui pamoja na TV? Mimi nikamuuliza Harmonize kwa sababu hayo maswali yalikuwa yananisumbua sana. Nikamuuliza Harmonize, nikamwambia Konde bana, mimi nasumbuliwa na maswali mengi sana. Watu wananiuliza, inawezekana hawaji kwako, lakini kwangu wanakuja, wana imani watapata majibu sahihi, kwa sababu mimi ndo msemaji wa Konde Gang, mimi ndo msemaji wa Next Level Music. Ukitaka habari inayopatikana Next Level Music, ukitaka habari inayopatikana kutoka Konde Gang, ukija kwa Mr. Pimbi unapata zile za ndani za ufukunyuku. Kwa hiyo nikaongea na Konde, nikamuuliza taratibu na anaenda kuwajibu nini wa Tanzania. Haya ndo majibu ambayo Konde alinijibu. Kwa hivyo Watanzania, nawapeni majibu ambayo Harmonize alinijibu mara baada ya kuzungumza naye.
Na uzuri wa bahati, yeye wakati nazindua ofisi alikuwepo, alikuja, na jana nilikuwa naye hapa, tumekaa tunazungumza vitu vingi sana, na leo nafanya press hii anajua, na nilipata baraka kutoka kwake. Kaambia tajiri, kesho nataka niwajuze wa Tanzania, nipe majibu. Tumekaa katika ofisi hii tunazungumza, ananipa majibu ambayo nakwenda kuwajibu wa Tanzania. Harmonize amesema kuna vitu vilianza kama masiara na watu wakawa wanachukulia poa. Tuanzie kwenye lebo ya Konde Gang. Unaweza ukaona sasa hivi hakuna mwanamuziki anayefanya vizuri. Nikiwaambia mniletee list ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri katika lebo ya Konde Gang, katika lebo za Tanzania, hakuna msanii yoyote anayefanya vizuri kwa mwaka huu 2024 zaidi ya msanii wetu Ibra. Ushahidi upo, ametoa hit song tatu na zote zimefanya vizuri ndani ya miezi hii michache mpaka huu mwezi wa saba tuliopo sasa, ukianzia wimbo wa Dharau, baadaye Chuchuchu, ukitoka Chuchuchu na sasa Ibariki. Nyimbo tatu kwa mkupuo na zote zinafanya vizuri. Hii ni baraka kubwa sana, lakini hizi ni salamu kwa ndugu yenu Asaki wa Tandale. Alishawahi kusema kwamba wengine wametoka bila baraka na ndio maana wasanii wao hawafanyi vizuri. Wewe sio Mungu wa kuweza kuhakikisha kwamba wasanii wanaofanya vizuri wanapatikana katika lebo yako tu. Hapana. You are not a god. Sisi wote ni binadamu. Lakini leo tunavyozungumza hapa sasa hivi, Ibra ndo mwanamuziki bora chipukizi anayetoka katika lebo anafanya vizuri. Huu ni uthibitisho tosha. Kwa sasa tupo katika zama za ufalme wa Konde Gang, na mtu akibisha unamwacha, kwa sababu wapo watu ambao wameumbiwa kubisha tu, hatuwezi kuendelea kubishana nao. Tayari Konde Gang tumeanza kujibu mapigo kwa kuanza kufanya vizuri kwa wasanii ambao wako Konde Gang. Ibra amewapa majibu tosha. Ibra ameweza kukaa on trending zaidi hata huyo Asaki wa Tandale. Wametoa nyimbo sana upande wa pili, lakini mpaka sasa tunavyozungumza nyimbo zinazofanya vizuri ni nyimbo ambazo aidha Konde Gang wameshiriki au ni nyimbo zao. Ukianza kuzungumzia Sensema, wimbo wa Rayvanny, moja ya wimbo ambao unafanya vizuri, lakini pia amemshirikisha Harmonize.